Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Achana na kununua tiketi zote za viti vya mzunguko na kuzigawa bure kwa mashabiki watakao kuwa wamevalia jezi za Yanga. Kuna taarifa imepenyezewa kwamba mdhamini wa timu hiyo Ghalib Said Mohamed amewaahidi mkwanja mrefu wachezaji wa Yanga kama watashinda mechi hiyo. Licha ya uongozi wa Yanga kushindwa kuweka wazi ni kiasi gani watavuna kutoka kwa GSM kama watashinda, lakini hadi tunaingia hapa mitamboni na kwa live Maswa Digital TV ilikuwa ikifahamika si chini ya shilingi milioni 100. Huo umekuwa utaratibu wa GSM tangu aanze kuipa support timu hiyo, na mara ya mwisho kutoa mkwanja mrefu ni pale chama lake lilipoichapa Simba mabao 5-1. Kumbuka ni tofauti na ile ambayo inatolewa na Yanga. Milioni 300 unajua ndani parefu sana pale.
Lakini kwa kuwa ni sehemu ya kwenda kupeleka hamasa kama mdhamini ama muhisani wa klabu ya Yanga GSM, na kuzingatia kwamba Yanga ni mechi yake muhimu sana, anahitaji matokeo kwa sababu lengo la Yanga lilikuwa kwamba ni kwenda katika hatua ya group stage. Malengo yameshatimia, na ndio maana kuja ukimsikiliza vizuri afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe, yeye anasema kwamba malengo ya klabu katika msimu wa 2023/24 ilikuwa ni group stage, lakini baada ya kwenda kwenye group stage sasa hivi kilichobakia ni kwamba ni kwenda katika hatua ya robo finali, na inawezekana. Kwa namna gani? Wao wanaamini kwamba kulingana na performance ya timu ya klabu ya Yanga, performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia hata quality ya mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa klabu ya Yanga ndio ambayo inawapa jeuri ya kwenda katika hatua ya robo finali. GSM mwanzoni amenunua tiketi za mzunguko zote 45,000, lakini haijatosha, ameongeza tena milioni 300. Hizi maana yake ni kwamba kama Yanga akiweza kupata ushindi, maana yake ataweza kuongezea kwenye akaunti ya Yanga milioni 300. Maana yake ni kwamba rais ndiye ambaye ataweza kuratibu zoezi hilo kwamba Yanga wanapata ushindi, kwa sababu hata mwenyewe rais ama management ya klabu ya Yanga, benchi la ufundi wataingia kwenye mchezo huu, watahitaji kuzungumza lugha nzuri ya nini, ya kushinda. Tuna ndo maana mfadhili wa klabu ya Yanga GSM ametoa milioni 300 akiamini kwamba ni sehemu ya kwenda kupata ushindi ili kufufua matumaini ya Yanga kwenda katika hatua ya robo finali. Maana yake ana mechi mbili naye pia. Mechi ya kwanza ni leo hii majira ya saa 10 dhidi ya Medeama. Baada ya hapo ana mechi nyingine na Belouizdad mwezi wa pili mwakani. Na ndio maana GSM amekuwa sehemu ya kwenda kuunga hizo juhudi ama hiyo kampeni ya kwenda katika hatua ya robo finali. Na ndio maana milioni 300 kwake sio shida kuitoa, kwa sababu anatamani kuweza kuona klabu yake inaenda mbele zaidi kutoka kwenye hatua ya group stage iende katika hatua ya robo finali, na baada ya hapo kama ni nusu finali itajulikana mbele ya safari.